Mfalme amani, na unapoenda kutufundisha tukaweze kuelewa jinsi ambavyo wewe Bwana unasema nasi kupitia mtumishi wako. Wewe Bwana, tunamweka mikononi mwako mtumishi wako napoenda kusimama kwa ajili ya kusema kweli ya neno lako. Bwana wewe ukamuongoze, Bwana wewe ukae pamoja naye, kamtumie Bwana kama chombo kiteule ambacho umekichagua iweze kusimama kwa ajili ya kuisema kweli yako wewe Bwana majeshi. Na watoto wako wote ambao wewe Mungu tuko mbele zako saa hii na wakati huu Bwana, wapo ambao wako huko duniani wakifuatilia jinsi ambavyo wewe Mungu ukisema nao kupitia neno lako, kupitia mahubiri ya watumishi wako wewe Bwana, kila wakati na kila muda wewe Mfalme amani, tunapokutana mahali hapa na wengine Mungu umetuwezesha kusogea kabisa kuja mbele zako, mbele ya madhabahu yako takatifu, ili Mungu tuweze kuona ukitenda, tuweze kuona ukisema nasi, tuweze kuona ukitufundisha Mfalme amani. Nasi Bwana tunajikabidhi mkononi mwako sasa, tukiamini ya kwamba wewe Mungu utakuwa pamoja nasi ukituongoza na kutupigania na kutufundisha yale ambayo wewe Bwana wewe umeandaa kwa ajili yetu, kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya afya zetu. Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, nasi tunapokea kutoka kwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi nipende kukualika tena katika juma lingine hili tutafakari kwa pamoja ujumbe wa Mungu, ujumbe ambao tutakaotembea nao katika siku hizi kwa juma hili ni ujumbe unaosema tambua salamu inavyoweza kukuunganisha,kukuponya au kukuangamiza. Tambua salamu inavyoweza kukuunganisha,kukuponya au kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na somo kuu tutakalotembea nalo ni kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 28 na 29, lakini pia kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 20 mstari wa 8 hata ule wa 10. Samueli wa pili sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 10, lakini pia Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 28 na mstari wa 29. Nataka kwa siku ya leo tujaribu kuiangalia tu salamu, kwa maana ile salamu ni kitu gani? Habari ya salamu, sidhani kama neno hili ni geni. Kwa Kiingereza wanasema greeting. Salamu katika kuinyambua ili uweze kuielewa moja kwa moja ni ile tunayozungumza kusalimiana. Sijajua mpaka hapo ulipofika umesalimiana na mtu yoyote? Kuanzia nyumbani umesalimiana na mtu yoyote? Halo? Lakini kabla sijaenda kwenye maana ya salamu, nataka tujaribu kuangalia mifano hii. Umekutana na mtu kwa mara ya kwanza, yule mtu akakusalimia kwa namna yoyote ile, lakini alipokuwa anakwenda hapafahamu. Baada ya hatua kadhaa akaamua kurudi kwako, akakwambia, ndugu yangu, nilikuwa ninaelekea sehemu fulani, lakini nahisi nimepotea. Yule mtu utamuelekeza au hautamuelekeza? Ili hali kwamba mmeshasalimiana. Majibu unayo wewe mwenyewe. Lakini mtu mwingine akakupita tena, mkaangaliana machoni, akasita kukusalimia, na Kumsalimia. Baada ya hatua kadhaa, yule mtu akarudi tena akasema, ndugu yangu, nilikuwa napaulizia kwa fulani, ni wapi? Yule mtu utamjibu au hautamjibu? Majibu unayo wewe. Kwa hiyo habari ya salamu ni neno ambalo tunalojifunza leo linaweza likawa dogo kwa maana ya kawaida. Kusalimia tu. Kwani sipo kusalimia kuna shida gani? Na wengine wanaenda mbali. Kwani salamu inakusaidia nini? Inakunenepesha? Nataka nikwambie lipo neno tena la Mungu ndani ya salamu. Halo. Sasa maana ya salamu ni nini? Salamu ni neno au ishara. Sio lazima yatamkwe maneno, inaweza ikatumika ishara. Ndio maana nasema ni neno au ishara inayobeba maana, inayoashiria ufundi. Ni neno au ni ishara inayobeba ufahamu wa kujuliana hali kati ya mtu na mtu, mtu na kundi, au kundi na kundi. Nikisema mtu na mtu, unakutana na mtu mmoja na mwingine. Mtu wa kwanza unaweza ukawa naye ndani mwako, nyumbani mwako, mnasalimiana vipi? Niwatolee mfano tu. Hivi ukisikia shikamoo unapata picha gani? Baba akaamka asubuhi akakutana na mtoto wake, alafu baba ndo akamwambia mwanangu shikamoo. Inakuja. Au mtoto ndo akamkuta baba yake akamwambia baba shikamoo. Kuna kakitu pale kapo, si ndio? Lakini kwa lika lako wewe, jaribu kujipima. Baraka anakuja anakwambia mama mchungaji mambo, au mama mchungaji shikamoo. Kuna ujumbe unaubeba, si ndio? Kumbe katika salamu vipo vitu ambavyo vinaweza vikatoka kwenye salamu yako. Wapo wengine wamepata kibali kufika mahali hapo walipo kwa sababu ya salamu zao. Wapo wengine wamekosa nafasi, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye biashara, wamekosa wateja kwa sababu ya salamu zao. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Huyu mtu ni wa namna gani? Mambo vipi? Ni aje? Uko yetete? Hizo zote ni nini? Salamu, lakini zinaashiria makundi ya watu fulani. Hebu muulize mwenzako, salamu ipi unaitumia? Kwa hiyo mnaweza msifahamiane miaka nenda miaka rudi, mkiwa kwenye gari moja, kwa salamu zenu mkajikuta mnafahamu kwamba huyu ni mwenzangu, huyu si mwenzangu, kwa sababu ya salamu aliyoitoa. Lakini salamu hii inaweza ikaashiria kutambua kwamba huyu ni mdogo, mimi ni mkubwa, huyu ni mkubwa, mimi ni mdogo, kwa sababu ya nini? Ya salamu. Hebu tupungiane mkono. Ni moja ya nini? Ya salamu. Mifano ya salamu, tunasema kwamba salamu hutolewa kutokana na rika. Ndio ile ninakwambia kwamba shikamoo, maana yake mimi ni mdogo na kuthamini wewe kwa ukubwa wako, si ndio? Sasa mwingine anaambiwa shikamoo, nasikia ya nini? Pia pale kuna majibu yanatoka kwa majibu yako ya nini? Ya salamu. Lakini pia kutokana na makundi, vijana wana namna yao ya kusalimiana, wazee wana namna yao, na makundi mengine mengine. Wavuta bangi wana salamu zao, watu wako waganga wale wenye imani za hivyo wana salamu zao, lakini pia makanisani kuna salamu zao. Lakini Kuna wengine wana salamu ambazo zinatengenezwa kutokana na nini? Na mazoea. Lakini pia kuna salamu zinazotokana na makabila. Lakini zipo salamu za tamaduni fulani na fulani. Kwa hiyo habari ya salamu hatuzungumzi kitu kigeni, ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini natamani katika wiki hili tutambue kwenye salamu kuna nini, mpaka tukasema habari ya kuunganisha, kuangamiza. Kwa nini mtu unaweza ukaunganishwa na salamu? Kwa nini unaweza ukaangamizwa na nini? Na salamu. Mwingine anaweza akasema kwenye Biblia mna watu waliposalimiana, tutafika tu, lakini nataka tuelewane kwanza. Kwa hiyo mifano ya salamu ni mingi. Shikamoo, mambo vipi, shalom, mambo ni aje, Bwana Yesu asifiwe, umeamkaje, unaendeleaje? Zote hizo ni nini? Ni salamu. Lengo ni kujuliana nini? Hali. Sasa kama mpaka sasa hivi hujasalimiana na mtu nyumbani kwako, umefungua mlango ukatoka ukasema naenda morning glory, waliopo ndani hujajua wako vipi, itakuwa ni aibu. Umelala hapo hapo, mtu kakauka tayari ndani, wewe upo huko, alafu unakuja kupokea taarifa fulani mume wake au mke wake alifariki toka saa 9 usiku, alafu kumbe tulikuwa tunacheka naye huko, hajui kwa nini hawakusalimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo salamu hii sio kwamba ni kanuni au sio kwamba ni lazima watu wasalimiane, hapana. Ndio maana kuna wengine wanaamua kutokuzungumza hata kama wana uwezo wa kuzungumza, badala yake wanatumia ishara. Ishara hizi ni pamoja na kushikana mikono, kukumbatiana, kupungiana mikono hewani. Zote hizi nini? Ni salamu. Makundi ya salamu. Zipo aina nyingi sana, ziko aina mbalimbali za salamu, lakini hizi salamu tunaweza tukaziweka katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza, salamu njema au salamu nzuri au salamu zenye amani. Salamu njema. Zipo salamu ambazo zenyewe ukizisikia ni njema moja kwa moja, lakini kundi la pili ni salamu mbaya, salamu yenye kisasi au salamu yenye hasira. Mambo vipi? Utajua mwenyewe. Habari sijaziandika. Halo, sema salamu. Sijajua baada ya hapa tutakuwa tunasalimiana vipi, lakini Mungu atusaidie tuweze kusalimiana vyema. Kwa hiyo katika makundi haya mawili ya salamu, salamu njema na salamu mbaya, nataka nikwambie, unaweza ukasalimiwa salamu ukahisi kwamba ni njema, lakini ndani yake imebeba kisasi. Tunaingia kwenye somo sasa. Nimekutafuta kwa namna nyingi sijakupata. Nilitamani nikusogeze karibu ili kusudi nikuangamize, lakini nilijiweka mbali kutokusalimiana na wewe ili nitengeneze chuki nikupate vizuri. Lakini mtu huyu akiamua kujirudi akaitengeneza salamu yake sawa sawa, utajua huyu amekuja kwa nini? Kwa wema. Bwana Yesu asifiwe mpendwa, kaokoka. Amina za uzima njema. Huyu kafanya nini? Kaokoka. Lakini kumbe ndani yake kaweka nini? Kisasi. Kwa hiyo ipo haja ya kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie kujua salamu njema na salamu mbaya. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo tulipofika. Kama tunaelewana, hebu punga mkono hivi. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo nataka sasa tuanze kupitia matokeo ya salamu.
Matokeo. Salamu hutolewa na hupokelewa na mtu pasipo kujua dhamira iliyopo ndani ya mtu aliyetoa ile nini salamu. Unaipokea bila kujua nini dhamira. Kwani nikikwambia Bwana Yesu asifiwe mpaka ujue nataka kumaanisha nini? Sio rahisi. Mtu anaipokea tu anasema amina, tumesalimiana. Lakini zifuatazo ni baadhi ya matokeo ya salamu baina ya watu. Leo tuangalie moja tu. Inasema hutambulisha rika, hutambulisha dini, jamii au wasifu baina ya watu wanaozungumza. Matokeo ya kwanza kabisa ya salamu hutambulisha rika, dini, jamii au wasifu baina ya watu. Kwenye habari ya rika sidhani kama tunaweza tukazungumza sana, kwa sababu kwa Tanzania tunafahamu kwamba mdogo atamsalimia mkubwa, na tunatumia salamu inayoeleweka tu, shikamoo, marahaba, si ndio? Kwamba huyu aliyesema shikamoo ni nini? Ni mdogo. Ni aibu sana au ni ajabu sana kumuona mtu mzima akimwamkia mtoto shikamoo. Hii niliikuta huku Usukumani pia kipindi ninaingia kule ninapofanya kazi ni ndani kidogo. Sasa Kiswahili kidogo kinawapa shida. Unakuta mtu mzima anasema kwa sababu huyu ni mwalimu, walimu hao wanasalimiwa shikamoo. Yaani wanavyosalimia mzee kabisa. Unaongea naye anakwambia mwalimu shikamoo. Asiye na akili anaitikia marahaba. Sasa siku moja nikakutana na changamoto hiyo, shikamoo, na mimi narudisha shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo. Nikamwambia hapana, hatuendi hivyo. Anasema walimu si wanasalimiwaga shikamoo. Nikasema hamna, shikamoo inamstahili mtu fulani. Akasema ah. Nikaanza shikamoo, nikajua atajibu sasa kama tulivyoelekezana, naye akarudisha shikamoo. Kwa hiyo hii inategemea na eneo na eneo, lakini kama unaelewa maana iliyobeba, usikubali tu salamu kwa sababu eti umeipokea nini salamu. Ichuje, iangalie kama inafanya nini, inakustahili. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengine wameshindwa kusalimiana njiani na watu ambao wanasalimiana kila siku, kwa sababu siku hiyo alikuwa anatembea na mchungaji. Walishazoea mambo. Sasa siku hiyo anaambiwa mambo, yupo na mchungaji na ni mzee wa kanisa. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu leo vipi? Nitakuja. Kwa nini? Alishajiwekea nini? Mazoea ya salamu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapo wengine ambao haijalishi anatembea mwenyewe au leo ametembea na mchungaji, yeye salamu yake inajulikana kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji. Yeye na yeye anaitwa nani? Mchungaji. Kwa nini? Kashajiwekea mazingira ya salamu yake yenye kubeba maana. Sasa na wewe fikiria, huu unasalimiwaje na watu? Je, ni mambo vipi? Hayo sitaki kujua, kila mmoja ajifunze alafu aende kulifanyia nini kazi. Kwa hiyo kwenye habari ya rika haina shida, lakini habari ya dini, dini zina salamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu unajua huyu ni Mkristo mwenzangu, japokuwa wengine wanaenda mbali sana. Kuna wengine wanasema Bwana asifiwe, afu mwingine anasema Bwana wako wengi. Wewe au Bwana wengi ulionao ni wapi? Iwe ni Bwana Yesu asifiwe, iwe ni Bwana asifiwe, sisi tunamwamini Bwana mmoja. Usije Kaikataa salamu eti kwamba hajasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana tunayemwamini ni mmoja, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kuishuhudia sehemu. Bwana asifiwe. Mpendwa, Bwana wako wengi. Unaweza ukamuuliza, nitajie Bwana wako hao walio wengi ni wapi? Sijui atajibuje. Sisi tunaamini Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hizi salamu wapo wale wenzetu Waislamu wakisalimiana wanajua ni watu wa dini fulani. Wapo wengine wanatumia Bwana Yesu asifiwe, shalom, mwanakondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo. Zote ni salamu zinazobeba tafsiri ya dini fulani, lakini zote zina maana moja. Hello. Lakini zipo salamu nyingi sana za Kikristo ambazo hizo waweza kujitambulisha kwa watu na kupata wa kuendana na wewe, iwe ni mahali popote pale. Miongoni mwa salamu hizo nataka tuiangalie leo moja ambayo inasema shalom. Sema shalom. Sema shalom. Ni salamu ambayo unaweza ukaitumia wewe kama Mkristo, lakini lazima ufahamu shalom ni kitu gani. Shalom ni neno la Kiebrania lenye maana ndogo sana inayosema amani. Maana ndogo sana, amani, lakini amani ni kubwa sana. Tupo hapa kwenye ibada leo kwa sababu tunayo nini? Amani. Kwa Kiingereza wanaita neno peace. Ni neno la Kiebrania, lakini hili neno lilitumiwa na Wayahudi pamoja na wale Wakristo wa kwanza. Walikuwa wakikutana wanasemezana shalom, kwamba amani itawale mahali hapa. Nimekusalimia kwa amani na wewe utaipokea kwa amani. Kwa hiyo tuendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo nikikwambia shalom, mimi moyoni mwangu nina amani na wewe tele. Ukinijibu pia shalom, maana yake na wewe moyoni mwako umejawa na amani tele. Hello. Nikisema mambo imebeba tafsiri gani? Mambo tafsiri. Mtanisaidia Waswahili kama mnaifahamu tafsiri ya mambo. Mimi tafsiri ya shalom naijua, ambayo napenda sana kuitumia mimi mwenyewe. Lakini ijulikane kwamba hata Mungu wetu huitwa Mungu wa amani, yaani Yehova Shalom. Mwingine anaweza akasema sasa, kuanzia mwanzo yeye ameongea, mbona tusome Biblia? Waamuzi 6. Waamuzi 6 mstari wa 22 hadi wa 24. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22 hadi wa 24. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, amani iwe pamoja nawe. Bwana akasema, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe. Mara baada ya kukutana na Bwana anapewa nini? Salamu. Amani iwe pamoja nawe. Maana yake nini? Shalom. Usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Alipewa salamu, ile salamu ikaambatana na neno la kumfanya yeye kuwa mzima hata kufa. Akaona si bure pabaki hivyo, akajenga na nini? Madhabahu, akaita Yehova Shalom. Lakini Warumi 15:33, Warumi 15:33, maneno ya Mungu yanasema Mungu wa amani na amina. Warumi 15:33. Ndio maana tukasema ni Mungu wa nini? Wa amani. Penye amani, salamu lazima iwepo. Hawapo watu wanaoishi kwa amani alafu salamu ikafanya nini? Ikakosekana. Na ukitaka kujua hii nyumba ina amani, ili kanisa lina amani, lazima watu wanapokutana wanafanya nini? Wanasalimiana. Na ndio maana wengine wazazi wakaenda mbali zaidi, wanawakataza watoto wao kusalimia sehemu fulani. Ole wako nikukute umesimama na fulani, ole wako nikukute umeongea na fulani, ole wako nikuone hata umemsalimia. Kwa nini? Amani imefanya nini? Imekosekana. Na watu waliokosana ili waweze kupatana, tunasema mmoja ajishushe. Chanzo cha kujishusha cha kwanza ni nini? Salamu. Umekwazana na mtu ndio, hamsemeshani ndio, ili msemeshane, siku mnaanza. Huwezi ukasema sasa ndugu yangu siku nyingi unajua tuongeleshane. Hapana, utaanza taratibu. Ndugu yangu kwema, umeanza na nini? Salamu. Kwa hiyo salamu kumbe kuna uwezo wa kuunganisha. Tutaangalia kule mbele. Hata shetani alipoingia kwenye bustani hakuanza tu moja kwa moja, kwa hiyo hili tunda hamna. Alianza kuangalia hawa watu vipi hawa, nikiwapiga salamu gani wanajaa. Akawapiga na salamu, wakaitikia. Akajua tayari tunaweza tukaendelea na nini na mazungumzo. Salamu. Kwa hiyo tunajifunza jambo moja hapa katika neno hili shalom ambao walilitumia kipindi hicho. Kumbe upo uhai unaoishi ndani ya ujumbe uliopo katika salamu. Kuna uhai ndani yake. Nikisema uhai, hii amani yenyewe ni uhai tosha. Walisalimiana, lakini salamu ilikuwa ina kama kaagano ndani yake, kwamba ninapolitaja hili nahakikisha moyoni mwangu nimejawa na nini? Na amani. Katika salamu hii tunakumbushwa kuishi katika amani hii, maana amani ikiwepo makwazo hayataonekana, na lisemwe kukiwa hakuna chuki wala unafiki mioyoni mwetu. Jitahidi salamu hii unapoitoa uitoe ukiwa hauna chuki kabisa, na pia una amani ya kutosha moyoni mwako, itakuwa ina maana. Ukikutana na watu wanaosalimiana ambao hawana makwazo kati yao, amani yao huwa iko wazi wazi, cheko liko wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huyu utajua tunasalimiana lakini hayupo hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amina mpendwa, za siku. Unajua hawa watu pamoja na kwamba wamesalimiana leo, wameamka yameiva, wote yameiva. Kwa hiyo kwenye salamu ndio tunabeba. Yaani kuna taarifa zingine unaweza usizipate kwa sababu namna ulivyoipokea salamu. Nimekuja na ujumbe fulani, nataka nikwambie, nataka nikushirikishe, nikakupa salamu ukaijibu tofauti, ule ujumbe umekula kwako, unapita kwa sababu ya nini? Salamu. Kwa hiyo usidharau salamu ya mtoto, usidharau salamu ya mkubwa. Ipokee salamu, maana kuna kitu unaweza ukakipata baada ya nini? Ya salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiwa barabarani, magari yana tabia ya kupigiana nini? Tochi, mwanga. Wanafanya nini? Wanasalimiana. Ndugu yangu, huko mbele uzima upo? Hamna, hapa chini tu wapo, si ndio? Sasa wewe unawashiwa taa, wewe unakomaa tu, unakutana nao, uliikwepa nini? Salamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunavyoenda, unaenda labda siku hiyo umepitiwa na shetani, kama watu wanavyosema, shetani kafanya nini? Kakupitia. Ndio, kakupitia. Umebeba mume wa mtu, umebeba mke wa mtu, unaingia naye wapi? Lodge. Bahati mbaya uzuri unakutana na mwana Morning Glory. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Amina. Ndugu yangu, Shetani tayari kafanya nini? Kashindwa. Kwa sababu ya nini? Salamu. Hebu sema amina. Unaweza kusikia, nilikuwa naenda hapa kuangalia watu waliojirejista jana, lakini tunatoka zetu. Kwa nini? Salamu imefanya nini? Imekuokoa. Shetani aliyetaka kukuchukua uende amefanya nini? Kashindwa. Kwa sababu ya nini? Salamu. Hello. Kwa hiyo salamu sio ndogo kama tunavyoichukulia, lakini Waebrania wakaona haifai kuishia neno shalom, wakalitumia na neno lingine lililokuwa linaitwa Maranatha au wanaita Maranatha. Hili neno lilikuwa lina maana ya Bwana wetu anakuja. Walikuwa wanalitumia hili ili kusudi wakumbushane kwamba pamoja na kwamba amani ipo, lakini tunamsubiria mtawala mwenye nini? Mwenye amani. Wanakumbushana Bwana wetu anafanya nini? Anakuja. Kwa hata sisi wenyewe tunatakiwa kusalimiana hivyo, shalom shalom maranatha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia shalom, unajibu shalom maranatha. Shalom, amani ipo, lakini pia kwa sababu ya imani yetu tunatakiwa tukumbuke Bwana wetu anafanya nini? Anakuja. Halo. Wakorintho wa kwanza 16:20 hadi 24, nitasoma haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 20 hadi wa 24. Ndugu wote wa wasalimu, salimianeni kwa busu takatifu. Hii ni salamu yangu Paulo, kwa mkono wangu mwenyewe. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Bwana wetu anafanya nini? Anakuja. Wewe usiyempenda Bwana na uwe umefanya nini? Umelaaniwa. Lakini sisi kwa imani yetu tunaamini Bwana wetu anafanya nini? Anakuja. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi. Pendo langu na liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni salamu ambazo Paulo alikuwa anawapa. Tutakuja kuangalia baadaye, alitoa waraka mkubwa sana unaozungumzia salamu tu kwa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja. Kwa siku ya leo tulikuwa tunafanya kitu kadogo kukutambulisha tu habari ya nini? Ya salamu. Lakini sisi kama Wakristo salamu nyingi tunaweza tukazitumia, ikiwa ni pamoja na hii shalom. Lakini Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, mwana-kondoo ameshinda, Mungu ni mwema. Yote haya tunayatumia sisi kama Wakristo. Haimaanishi ukilitumia hili ndio umekamilika, hapana. Ni utambulisho mzuri. Hata yule shetani ambaye anaweza akamtumia mtu mwingine anaweza akashindwa kwa sababu ya nini? Ya salamu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo salamu ituokoe. Asubuhi ya leo tunapokuwa makazini, tunapokuwa kwenye shughuli zetu mbalimbali, unaweza ukajikuta unawapata wateja ambao hukuwategemea kwa sababu ya wewe kuamua kuwasalimia. Hebu tazama, wapo watu kwenye mtaa wako, mtu akipita anakwambia yule mama, yule baba huwa hapiti mtu bila kufanya nini? Kumsalimia.
Matokeo yake mengi huwa tunayaona kwenye kifo. Mtu amekufa kajaza watu, utasikia yule mama akikupita hajakusalimia, na acha tu niende nikamuage. Wapo, lakini wapo sasa mtu akiwa hai wanamwambia lina dharau, akifa wanajaza lina dharau, acha tu liende, linakupita kama halikujui. Salamu ituokoe, salamu ituokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chagua salamu yako ambayo itakutambulisha kwa watu wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine ameshapewa mpaka na jina la salamu, yule nani, mambo vipi? Kwa sababu wewe salamu zako ni mambo vipi. Chagua salamu ambayo hiyo itatumika, iwe ni katika huzuni, iwe ni katika furaha. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba Mwenyezi kwa kuweza kutufundisha juu ya salamu. E Mungu, tunasema asante kwa sababu ni neno ambalo huenda tulilidharau, ni jambo ambalo huenda tuliona ni dogo, lakini lina maana kubwa. E Mungu, tunajinyenyekeza kwako katika siku hii ya leo. Salamu zetu zitakazotoka vinywani vyetu, lakini pia kwa ishara, Mungu, zikapate kibali na kuweza kutufungulia hata watu wengine katika maisha yetu. Wale wanaostahili tuwapate katika salamu, na wale wasiotustahili waondoke kwa sababu ya salamu tutakazozitamka. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Hata wewe Yesu ulipokuwa unatokea katikati ya wanafunzi wako, ulikuwa ukiwapa salamu, ukiwaambia amani iwe nanyi. Tunajua kwamba Bwana, katika salamu ipo neema na upo uwezo wako unaopatikana, unaunganisha watu wako na kuweka pamoja na wanapojuliana hali. Tunasema asante. Wana wako Bwana wanaposogea mbele zako kuletea sadaka, ninakusihi Bwana ukazipokee sadaka zao, zikapate kuwa ukumbusho juu yao, juu ya maisha yao na juu ya mahusiano baina yao na wewe Mungu, baina yao na ndugu na marafiki na jamaa. Asante Bwana majeshi, hata wana wako watakapotoka mahali hapa kuelekea makazini, kuelekea majumbani, mkono wako Bwana uende pamoja nao, utembee nao hatua kwa hatua, adui asipate nafasi. Bwana majeshi, wanapotoka mahali hapa wakatoke na baraka zako, na siku hii ikawe ni siku njema ambayo imebarikiwa kutoka madhabahuni pako, katika jina la Yesu. Inawezekana wapo wengine wana muda mrefu hawajasalimiana hata salamu za kindugu. Bwana, nakusihi kwa neema yako kupitia neno hili ukawaunganishe tena, wakasalimiana, wakapigiane simu, wakazungumze, amani ikatawale tena ndani ya kanisa, ndani ya familia na jamii kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hizi nakutakia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.